Naitwa Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hii ni dozi kubwa ya burudani MwananchiExtra, na leo kama kawaida yetu tumekuja hapa katika kiwanja chetu ambapo tunakutana kwa ajili ya kupiga story na watu ambao wanahitaji kusikia mambo kutoka kwao. Niko na mwanangu Mbie Junior. It's been a time ndugu yangu sijakuona.
JR. Yeah, ndo tumerudi tena.
Tumerudi eh?
Tuwape wanachokihitaji wenetu, au sio?
Sawa, lakini pia tuko na MC wa taifa, MC Pilipili.
Hatari. Noma kabisa.
MC namba 1.
MC namba 1. Kuna mambo mengi sana ambayo inabidi tuongee naye siku ya leo bwana. Karibu sana Mwananchi.
Bwana fresh kabisa, mimi nimefurahi sana bwana kuwepo hapa honestly, yani nimefurahi sana kwa sababu Mwananchi unajua ni moja kati ya chombo cha habari ambacho kimenitengeneza.
Mm.
Ndio.
Umeona afu kimenipeleka. Yeah. Kwa hiyo huwaga most of the time nikiwepo kama hapa najisikia nyumbani.
Kwa hiyo tunathubutu kusema Mwananchi ilikupeleka mjini.
Ilinipeleka mjini kabisa.
Eh.
Kuna zile nini zile hii ndio sasa hivi inaitwa scoop hii ya Jumamosi.
Eh.
Inakuwa katikati pale.
Mm.
Basi ile nimeanza kuifuatilia kabla sijawa maarufu ile.
Mm.
Ilikuwa nasoma sana pale mara zile la nyeti nini.
Mm.
Kwa mpaka baadaye nikaja nikatokea mimi mwenyewe pale.
Ukatokea na wewe pale.
Kumbe inawezekana.
Ya, kwa hiyo naendelea kufurahi jinsi ambavyo Mwananchi inafanya kazi kubwa ya kutupeleka mjini.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Tuanzie kwenye career ambayo sisi tumeanza kukutambua nayo.
Kuku. Yeah.
Wengi wamekutambua kwenye career ya comedy
Yeah.
Mm.
ambapo kwa kipindi kirefu umekuwa ukiifanya, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa kama vile
Yeah.
Mapumziko, sijui mapumziko
No, bado ipo.
yani kama ni mapumziko au kama inaonekana kama vile vijana wamekuzidi kasi na vingine kama hivyo.
yanaitwa. Eh.
Nini kimetokea?
Hamna, bado ipo. Sasa nielezee sasa ilivyokuwa au imekuwaje vijana?
Mm.
Yaani sasa hivi yani kama hatukuoni tena na nguvu ile kama ulikuwa nayo kipindi kile.
Yeah.
Ya, bado of course nitaendelea nayo na vijana hawa ambao wamefanya vizuri sasa hivi ni tuseme ni kama ni ukuaji wa tasnia.
Mm. Mm.
Na ukuaji wa tasnia ambao kwenye ukuaji huu wa tasnia mimi bado naendelea kuheshimu sana. Kwa sababu kwanza nilitaka sana iwe hivi ilivyokuwa.
Mm.
Kwa sababu toka naanza hiyo 2010 na kumi kumi hivi, yani toka naanza kipindi hicho nilitamani sana nipate watu wengi sana ambao watakuja kufanya hivi ili waje kuendelea.
Mm.
Na ndio maana kwa sasa hivi mimi bado yani kwenye UMC hata kwenye comedy bado mimi nitaendelea kubaki kama Nyerere.
Mm. Mm. Kama icon fulani iko pale.
Yani yes kabisa.
Mm.
Hata tuseme Zitto Kabwe au mwanasiasa mzuri vipi bado hauwezi kumlinganisha na Nyerere.
Mm. Mm. Na Nyerere.
Bado hauwezi kumlinganisha na Nyerere, yeah. Kwa hiyo mimi tuseme mfano katika stand up comedy bado mimi nimezunguka katika wilaya na mikoa mingi na kufanya show zile za mtu mmoja zile one man, achana hizi ambazo wanafanya na nini ambazo wanafanya labda hawa vijana wangu au kama wanangu kwenye simu kwenye tasnia kama 10 hivi peke yao.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikuwa nafanya peke yangu tu kama Arusha, MCPP, special fund ya Arusha, nimefanya Morogoro, nimefanya Njombe, nimefanya Mbeya, nimefanya Moshi, nimefanya Dodoma kama mara 7 hivi.
Kama special fulani.
Yes. Kwa hiyo na kwenye hizo ambazo nilikuwa nafanya vijana wengi sana hata ambao sasa hivi wapo kwenye Cheka Tu, wapo kwenye Watu Baki, 90% ya wale ni wengi ambao wananiita baba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao mimi siwaoni kama competitor, yes, lakini naona kama wanangu.
Kompyuta wako eh. Mm.
Yani ni kama vile baba yako wewe hata akiendelea kuendesha baskeli akikuona unaendesha gari anashukuru.
Mm.
Kwa hivyo mimi katika wale hamna hata mmoja ambaye anaweza ku compete.
Anafurahi.
Au iwe kwenye hiyo hata UMC na wenyewe pia.
Mm.
Bado mimi ndio nimekuwa MC katika wilaya nyingi katika nchi yetu ya Tanzania, katika mikoa mingi kwenye nchi yetu ya Tanzania, ndani na nje, bado hadi Mafia huko, hadi Zanzibar, hadi sehemu tofauti tofauti, hadi Marekani, unaenda kwa ajili ya harusi tu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bado ni MC wa taifa na bado naendelea kufanya. So katika kila sehemu ambapo nimekuwepo, najua hata kama sitoendelea napo sana, lakini nimeacha nini? Step.
Wanasemaga kama yeah.
Nimeacha hatua zangu ambazo vijana wengi wanafuata.
Wanazipitia.
Yes, kwa hivyo ukienda hata kwenye Watu Baki utakuta watu kama 5 hivi wametoka kwenye stage yangu.
Mm.
Hata kwenye Cheka Tu watu hata 5 wametoka kwenye stage yangu. Wapo ambao wamepanda, lakini pia wapo ambao wameangalia clip zangu afu ndio wakaenda kufanya.
Mm. Mm.
Au wapo ma MC ambao wameangalia. Mimi niko na ma MC ambao wanasema mimi yani huwa nikiwa na harusi usiku lazima niangalie kwanza harusi yako moja uliyofanya wewe, alafu ndo naenda kufanya. Kwa hivyo wako watu wengi sana ambao wanaweza kusema au wao walioko sasa hivi ambao wamefikia kwenye level walionao ya UMC ama level walionao ya comedy kwa ajili yangu. Kuna hao ambao tunawasikia sasa hivi wanaweza kusema, lakini kuna wengine ambao mimi sitowasikia kwa sababu wataongea mimi nikisha kufa.
Sawa sawa.
Yes, lakini nimegusa watu wengi.
Tunatamani tujue pia kwa sababu wewe pia una platform yako ambayo ipo.
Yeah. Yes.
Lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia wameanza zamani stand up comedy.
Yeah. Yeah.
Malejendari ambao mmeanza zamani stand up comedy, mna platform zenu, mmeonekana kama hamzipi nguvu. Mfano mzuri Evans Bukuku pia ana platform yake.
Ana platform yake na yeye.
Lakini kama hamzipi nguvu hivi sasa hivi mnaziacha hizi za hawa vijana ndio zipae.
Hawa vijana wawili hawa.
No, kama ya Evans ipo, yani ipo vizuri. Sema anakuwa hayuko vizuri kwenye mitandao.
Mm.
Kwa hata za hao vijana ni kwenye mitandao, yani si kwamba kwenye nani, lakini kwenye mitandao.
Mm.
Kama Evans Bukuku bado anafanya vizuri na anafanya na sasa hivi imeenda beyond kwa sababu watu bado wako wengi na bado wako watu tofauti tofauti ambao wanaingia mule na wanatoka.
Ndio.
Mm.
Na kwenye kufanya hata mimi currently ni basi tu ya matatizo na mambo ya corona na nini, lakini ni kitu ambacho ni baada ya kufanya show yangu ya mwisho, nafikiri ilikuwa ni show kubwa ya niliyofanya Dodoma na Eric Omondi.
Mm. Mm.
Umeona, na baada ya kufanya ile show na Eric Omondi niliamua kufanya show inaitwa East African Comedy Night ambayo ilikuwa iwe show kubwa ya kimataifa.
Mm. Mm.
Umeona, ya kwanza ya stand up comedian kutoka Uganda, nilikuwa namleta Kansiime, Burundi, nilikuwa nimeongea na jamaa mmoja ambaye sasa hivi yuko Tanzania, yule jamaa anasema Badada Badada, anaitwa Mr Champagne.
Mm. Mm.
Yes, nilikuwa namleta yule, na Eric Omondi alikuwa anatoka Kenya, na mimi nilikuwa mtu hapa, na nilikuwa nifanye hapa da afu nifanye na Dodoma pia, kwa sababu nilikuwa najaribu kuipeleka sanaa ya stand up mikoani, umeona, mikoani ambako bado yani bado watu wengi sana hawajafanya.
Mm.
Sasa mimi unajua ndio nimefanya Njombe, sehemu kama Njombe, sehemu kama Geita, sehemu kama Kahama ambayo hakuna mchekeshaji peke yake Tanzania. Yani stand up comedian peke yake ataenda kule. Sana sana wakienda wengi wataenda kama watu, alafu watatumia jina la umoja. Yani mfano kama waende kina Diamond, alafu waseme bwana Wasafi wanakuja, ila sio mmoja kati yao aseme ya.
Mm. Mm. Wasafi itakuwepo sehemu fulani.
Ila mimi ilikuwa inajulikana bwana MC Pilipili yupo Kahama na watu wanajaa, MC Pilipili yuko wapi na watu wanajaa.
Atakuwepo sehemu fulani.
Kwa hiyo bado ipo, ila nilipoandaa ndio maana sijaelewa kama ni mapenzi ya Mungu au ni nini, lakini nilijiandaa vizuri sana.
Mm.
Ilikuwa nifanye ile show kubwa sana hapo Serena.
Mm.
Serena nikawa nimeshapata ukumbi vizuri kabisa, East Africa Comedy Night, nimeshawatumia tiketi, wadhamini wamekaa vizuri, kila kitu kiko sawa. Corona ikaingia. Kwa hiyo wakati imebaki wiki mbili tu nifanye ile show, ndio waziri mkuu akatangaza kwamba waruhusu mikusanyiko.
Ikaingilia kati. Lockdown. Ya.
Kwa hiyo nikaja nikaongeza nguvu, nikasema okay, anyway, ilivyofika kwa mwezi wa 12 nikasema nitaifanya show hiyo hiyo East Africa Comedy Night, ila nitafanya Dodoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawasiliana nao tena vizuri, nikapanga, nikaanza matangazo, nikaanza ibaki kidogo kama mwezi mmoja, mamangu akafariki.
I see.
Umeona eh?
Mm.
Ilikuwa 19 ananili. Kwa hiyo nikatulia.
Mm.
Nikasema anyway, ngoja basi hapa kama mama amefariki, ngoja tutulie, yapata nguvu najiandaa tena. Mama na mama alifariki nikiwa nimeshalipia ukumbi nini kila kitu. Nikaandaa tena.
Mm.
Umeona, nikaandaa nifanye kwenye mwezi wa 3, Pasaka, ni siku ya Pasaka.
Mm.
Kwa hiyo nikaongeza nguvu, nikajipanga vizuri tena, nikatafuta wasanii, nikaanza matangazo.
Mm.
Mheshimiwa Rais wetu Magufuli akafariki.
Akafariki.
Kwa hiyo kama mara ya tatu. Yaani tangazo ya kwanza corona ikaingia.
Mm. Ya pili.
Okay, nikaongeza nguvu, nikatangaza tena, nikalipia kila kitu, mama akafariki.
No.
Okay, nikasema nguvu, nikatangaza tena, nikalipia ukumbi na nini, Mheshimiwa Magufuli akafariki. Nikasema ngoja nijipange tena. Kujipanga tena nifanye Mei Mosi, kukawa kuna nani mfungo wa Ramadhani.
Mm.
Na yenyewe nimeshatangaza. Sasa hadi sasa inakuwa sasa kwa sababu unatangaza tunatokea.
Inabidi ujipange tena labda hata mwakani labda.
Unatangaza tunatokea. Kwa hiyo mpaka najiuliza, au labda Mungu anataka nifanye kazi yake.
Mm.
Kwa sababu nimefanya mara ya kwanza kwa nguvu zote, watu wametokea, imeshindikana mara ya pili, imeshindikana mara ya tatu, imeshindikana mara ya nne, imekuwa hivyo.
Mm.
Basi nikaamua sasa nifanye na nini nyingine. Kwa hiyo hapa sasa hivi mpango uliopo ni kufanya show kubwa sana ya comedy ambayo itakuwa ina huo mwelekeo wa injili kidogo, lakini itakuwa siku ya Christmas.
Okay.
Kwa hiyo sanaa kama sanaa bado naendelea nayo na bado naipiga vizuri, ila currently bado nina Nina huyu Pilipili mwingine ambaye ninamuumba, ninampeleka kwa wananchi ambaye wamjue.
Pilipili mpya.
Na Pilipili huyu au Pilipili hawa, kwa sababu kuna Pilipili wawili. Pilipili hawa ambao nawapeleka kwa wananchi walikuwepo, umeona, walikuwepo, isipokuwa wao nilikuwa nawaweka chini. Umeona, nilikuwa nawaweka chini. Yaani Pilipili kama mhubiri wa Injili, ama Pilipili mtu aliyeokoka na anayehubiri Injili na mtumishi wa Mungu na mchungaji. Huyo nilikuwa naye kuanzia kipindi hicho, lakini nilikuwa nimeweka chini. Lakini Pilipili ambaye anahudumia watu na kusaidia watu wasiojiweza, na yeye pia ni Pilipili aliyekuwepo. Umeona, isipokuwa sikuwa na mpost, sikuwa na mnanili kwa yale tu maelezo na nini ya watu kama kina Ruvanda, watu wangu wale nani bana, hii itaingilia brand yako. Umeona, wewe brand yako ni kama wewe mfano sasa ni mtangazaji mkubwa, sasa hivi uanze kupost tena umeshika bunduki, mimi mlinzi pia. Pia mimi mlinzi kwenye mitandao. Sasa inaweza yeah.
Unawavuruga watu.
Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi bado mtu akilala akiamka kwa MC Pilipili anajua MC wa taifa, comedian, yeah.
MC wa taifa.
Comedian.
Kwa hiyo bado hajajua kama pia ni mtumishi pia ni. Kwa hivyo sasa hiyo ni nani ya pili ambayo.
Hapo hapo kwenye
Nataka nijizie kwa nini sasa hivi ndo ameibuka au nani?
Okay, asante sana kwa swali lako zuri sana ndugu mtangazaji.
Naam, nashukuru.
Naam,
Jioni ya leo.
Naam, barabara.
jioni ya leo.
Mimi wajua mimi nilikuwa najua barabara ya lami.
Yamkini.
Barabara kabisa.
Kama ni barabara fulani.
Barabara, barabara.
Yani ikisema barabara sio lazima ujue ni radio gani. Unajua kwa vyovyote itakuwa ya taifa. Barabara is not FM hiyo.
Barabara.
Naijua. Sasa hiyo barabara, vitu viwili ambavyo vimeleta, honestly vimeleta hao Pilipili wengine. Kwanza ni vitu viwili. Cha kwanza, kikubwa, tuseme kikubwa sana ambacho kimepelekea ni msiba wa mama. Umeona, msiba wa mama ulikumbusha vitu viwili vikubwa. Kwa sababu ya kwanza, siku ya harusi yangu ambayo ipo online, hata Mwananchi walikuwepo siku kwenye ibada ile, wakati mama anaongea pale mbele, alizungumza akasema, mimi leo hii mwanangu Pilipili nataka kuimba wimbo ambao unamhusu Yesu, Yesu au Isa bin Mariam kwa ndugu zetu. Yesu kwamba wakati anakaribia kupaa aliwaambia wanafunzi wake kwamba enendeni mkaihubiri Injili. Akasema Yesu alitoa maagizo kwa wanafunzi akawaambia hivi, nendeni mkahubiri Injili. Sasa mama yangu alikuwa anajua mimi zamani nilikuwa ninahubiri sana. Na unajua mimi mpaka ninatoka kuja Dar es Salaam kutaka kuwa MC wa taifa, Dodoma nilikuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa linaitwa Kanisa la Kibatisti la Biblia ambalo lipo maeneo ya Dodoma, Nam pale kama unaenda Arusha Road. Umeona? Nilikuwa hivyo, yani nilikuwa hivyo, nilikuwa nasimama nahubiri, nafundisha, nafanya hivyo. Na before that mama yangu alikuwa anajua kwamba pia nilipokuwa pale Dodoma Sekondari nilikuwa kiongozi wa kitu kinaitwa UKWATA au Umoja wa Kristo Wanafunzi Tanzania.
Yeah.
Sasa ule mimi nimekuwa kiongozi kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4, form 5 na 6.
Du.
Nimekuwa mwenyekiti nilipokuwa chuo cha walimu, nimekuwa MC wa mikutano ya UKWATA ya taifa miaka 7 mfululizo. Nimehubiri katika shule nyingi. Nafikiri mimi comedy na kuhubiri ndio nimefanya muda mwingi wa maisha yangu hata kabla sijaja. Umeona? So mama akasema Mungu akikugusa, akikuita tena kwa ajili ya huduma yake, ninaomba, ninakuagiza uende. Na akaimba wimbo ambao ulikuwa unasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hivyo ile ilikuwa kichwani. Sasa ile ilivyopita, baadaye mwaka mmoja kabla mama yangu hajafariki aliniandikia kama barua. Yaani kwenye sisi nyumbani tuko watoto watano, lakini kwenye mimi peke yangu aliandika barua ambayo baada ya kuiandika alienda kuichapa stationery. Umeona stationery, alafu akaiweka, aliprint ya.
Kuiprint.
Alafu akaiweka kwenye frame. Alafu akasafiri kutoka Dodoma akaniletea Dar es Salaam. Ambayo ilikuwa ina maneno sikuwa nimeyashikilia sana mpaka alipofariki. So alipofariki nikaangalia nikakuta ameandika jinsi ambavyo nimegusa moyo wa Mungu, alafu amenikumbusha kuhusu Pilipili wa zamani. Akasema ninakumbuka zamani, kwanza akaniambia umegusa moyo wa Mungu kwa kusaidia watu wasiojiweza, kwa sababu mwaka 2003 ulipokuwa form 3 pale shule ya Dodoma Sekondari. Ulikuwa unaenda kuwaombea wagonjwa waliokuwa kwenye hospitali ya General Hospital, hospitali ya mkoa.
Mm.
Nilikuwa naamka asubuhi saa 12 na kwa muda wa saa moja ninawaombea wagonjwa kwa kuwawekea mikono, alafu ninawasaidia. Nilikuwa kama huyu mama yetu ambaye yupo hapo nje, nachukua machungwa, nampa labda chungwa namuombea, nampa sijui chungwa sijui ndizi moja namuombea, natoa labda 1000 namuombea, labda ya sabuni ya nini.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo nikiwa form 3. Alafu nilienda kuwasaidia watoto yatima kwa kuwanunulia madaftari, na nilimchukua mama nilienda naye. Alafu nilimpeleka kwenye kituo cha watoto wenye ualbino wa Dodoma.
Mm.
Kuna sehemu moja inaitwa Kikuyu ambako nilikuwa nawasaidia. So akaniambia, unaona ulikuwa unajitoa sana kuwasaidia watu wasiojiweza na wanaoumwa. Ninakuomba usiache. Umeona eh? Alafu chini akaandika ni mimi mama yako Mariamu. Alafu akaweka na picha yake. Alafu aka screen vizuri, akaiweka vizuri, akaifunga vizuri, akaileta. Sasa niliporudi baada ya msiba wa mama, nilipoangalia ile siku alivyoongea, kwa sababu unajua anapoondoka mnaanza kuanda, yani unaanza kuanda labda alisema nini, labda aliagiza nini, unajua.
Mm. Yeah. Yeah.
Na mara nyingi mtu anayeondoka anaongea vitu vya muhimu. Unajua ni kama nyumbani. So kama mama yako anaondoka anatoa maagizo.
Mm.
Sana anakuambia hapo ukisha unafagia hapa, akisha watu wasio wanaingia hapo wasifanye hivi.
Maagizo ya muhimu. Mm.
So kuna maneno kama ya miezi kama mitatu ambayo ni maneno ya msingi sana mtu anapoondoka.
Mm.
Hata itokee ajali, hata itokee nini.
Mm.
Lakini watu wengi wanasema ya kwamba mtu anaanza kufariki siku 40 kabla. Umeona eh? Anaanza kuwa kwenye sense of the kind.
Mm.
Na mimi wiki mbili kabla nilianza, sio kusense, lakini kuna hali ilinivaa, nikajikuta siwezi kula, nikajikuta kama naumwa, nikajikuta mwili unapata moto.
Mm.
Yani sina issue, sina nini, kwa Dodoma. Nikaenda nikapimwa vipimo vyote, sikuwa naonekana naumwa nini, lakini kawa kwenye hali of the kind mpaka ile siku aliyofariki, ndio ambao nikuja kurudi sasa kwenye sense kama. Sasa kabla nilivyopitia nikaona alivyosema siku ile, siku ya harusi, alivyosema Mungu akikugusa, na alivyonikumbusha kwenda kuwahudumia wengine na kuwasaidia watu wasiojiweza. Na nikaona kweli nilipokuwa maarufu, kwa sababu umaarufu kweli pamoja na mambo yote, lakini una ubinafsi.
Mm.
Yaani una kwamba unapokuwa maarufu, vioo lazima ufunge, ukienda kusaidia watu unawasaidia watu ili kukuza brand yako, yani lengo.
Yeah.
Unajua Mungu, yes, Mungu analipa kwenye lengo.
Lengo ni brand.
Unajua Mungu alipi kwenye milioni. Mungu analipa kwenye lengo. Ndio maana unaweza ukatoa shilingi 100 lakini ukawa na lengo kubwa, Mungu akakupa maelfu. Lakini ukatoa milioni 1 ukiwa na lengo la kuonekana, ukaipata ile thawabu yako ikawa ni kule kuonekana. Unaona eh?
Mm.
Lakini Mungu alikuwa analipa lengo. So niliona ni kama mama alisense kitu fulani, so niliona basi pengine mama amenipa mwongozo niingie kwenye. Na sisi nimeanza kufanya kazi ya Mungu na nimeanza kuhudumia watu wasiojiweza, ndio muda ambao niliacha kumlilia mama, na ndio muda ambao niliacha kuhuzunika sana juu ya mama. Yaani ndio muda ambao ikitokea nimelia, naweza nikalia, lakini nikawa na sense fulani. Yaani kama nilivyofika hapo wakati nasubiri, nilikuwa naweka hela kwenye simu, nikamuona kuna mama mmoja yupo hapo nje ya ofisi anauza machungwa sijui nini, nikamfeel yani yule mama, unaona?
Mm. Mm. Yeah.
Alafu nikapata picha ya mamangu. Unajua mamangu mimi aliuza mkaa, aliuza ndizi hospitalini, unajua?
Mm. Mm.
So mama wengi wanafanya kazi hata ambazo zinaonekana ni kama za dharau, lakini wanafanya kwa ajili ya watoto. So mimi baada ya kumfeel mama, nilitoa shilingi 5,000 nikanunua machungwa matano tu makata.
Mm.
So nikamwambia bwana mama, hiyo nyingine mimi naongezea hapo.
Baki nayo.
Na mimi that's what I do. Kila ninapofanya hivyo ninaona ninamgusa mama.
Mm.
Kwa hiyo nikatoka pale basi nikaingia kwenye gari kama nikafuta machozi kidogo nikamshukuru Mungu. So kila ninapomkumbuka mama ninamtendea wema mama mwingine yoyote aliyoko hai au mtoto wa kike mwingine yoyote aliyoko hai ambaye ninamuona na kumgusa.
Mm.
So hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kimenisukumia kwenye vitu hivyo viwili ya ambavyo vinaendelea.
Kimekusababisha kipindi hiki. Mm. So kutokana na kwamba kipindi hiki ndo umekuja kwenye yani pilipili mpya, hawa pilipili wapya wawili wamerudi, walikuwepo lakini ulikuwa hujaamua kuwaweka front eh.
Wamerudi. Yes. Yeah. Sikuwa nimewatoa ya.
Sasa hawa pilipili wawili na wenyewe pia wanahitaji brand, watengeneze wawe wakubwa.
Yes. Yeah.
Na hapo nyuma umeongelea kwamba Kwenye comedy bado upo, lakini ambapo mnafeli nyie ma legend ni kuwa mbele kwenye masuala ya digital, yaani kwenye hizi social media nini.
Yeah, kwenye comedy bado nipo, kwenye UMC nipo.
Sasa hawa Pilipili waliokuja sasa hivi wanahitaji pia kuwa branded, wawe wakubwa. Sasa utawabrandi vipi wakati huku kwingine kutumia hizo social media platform ama wenyewe wana namna nyingine ya kuwafanya wawe wakubwa? Yaani utatumia namna gani hawa wawili hawa waliokuja sasa hivi wawe wakubwa kama MC Pilipili ambaye
No, MC Pilipili, MC Pilipili, unajua MC Pilipili huyu ni MC wa mashabiki. Yaani ni mtu wao, unajua?
Ni mtu wao eh.
Yaani ni mtu wao, unajua? Mtu kama huyu MC Pilipili huyu wa kwanza ni mtu wa watu.
Yeah.
Same man of the people. Yaani it is the people ambao wanakuwa wakubwa. Pilipili hao wengine
Hawa wengine.
sio kwamba huyu mwingine sio wa Mungu, lakini hawa ni wa Mungu. Unajua? Yaani huyu anafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, unajua? Yaani huyu anafanya kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Na Pilipili huyu ni mtu ambaye anaongoza wananchi au anasaidia wananchi waweze kumgusa Mungu katika namna tofauti. Kwa sababu hii yote anayofanya huyu Pilipili mwingine ni kazi ya Mungu. Yaani ni kazi ya Mungu. Iwe ni kwenye kuwagusa watu wasiojiweza, watu ambao wananilia kama hao ambao kama sasa hivi ambao wako hospitali wenye mahitaji, ama kwenda mbele na kufanya kazi ya Mungu na kuhubiri na kufundisha kuhusiana na wema.
Wenye mahitaji.
Unajua unapofundisha ama unapohubiri unasaidia pia kuweza kutengeneza watu ambao watakuwa wananchi wema, wananchi wazuri, kwa sababu mwananchi ambaye atakaa atasikiliza vizuri maneno ya Mungu hatapokea rushwa.
Yeah.
Mwananchi ambaye atasimama vizuri na kusikiliza maneno ya Mungu hatatupa taka, ataipenda nchi yake. Atakapojua ya kwamba Mungu amefanya hichi na hichi kwa ajili ya nchi yake, ni mtu ambaye unamtengenezea uzalendo fulani na upendo. Na mimi ni aina ya hata ya mafundisho yangu na kazi yangu ya Mungu ya kwanza ni kuwaonyesha watu wajue uzalendo ya kwamba wanaitakiwa ipende nchi yao na watu wao. Na hiyo mimi ndio focus yangu kubwa, kwamba kuipenda nchi yako na watu wake, na kwenye watu wake wale walio wadhaifu, wale ambao ni wa chini, wale ambao ni maskini, wale ambao ni wanyonge, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao ni wazee, wale ambao ni walemavu, wale ambao ni wanawake. Sasa watu kama hao, hicho mimi ndio kelele yangu kubwa, ndio kitu ambacho nasema, na ndio maana natoka kwenda kusaidia kuinua wanawake, kuinua watoto wa kike ambao wana kama sasa hivi nina mtoto ambaye nimemtoa Igunga ambaye anaitwa Joy, ambaye alizaliwa akawa hana njia ya haja kubwa, ambaye nilimtoa kule kwa sababu mama yake alishindwa kupata pesa za kumsaidia kwa sababu alikuwa hana uwezo. Lakini nilimtoa kule, nimemleta mpaka Dar es Salaam na tayari ameshafanyiwa, anaendelea na matibabu, yupo kule anaendelea. Nimemfuata dada moja anaitwa Biazina Dodoma, ambaye alikuwa anaishi ni kama anasubiri kifo chake. Alikuwa amevimba fizi, ambaye tumemsaidia, tumemtoa mpaka kule, nimemleta na mpaka sasa hivi ameshafanyiwa upasuaji, ile hali imetoka na inaendelea vizuri. Na wiki ijayo ninaenda kumchukua binti mwingine ambaye yupo Kigoma, ambaye sasa ana miaka 9 na hana njia ya haja kubwa. Mpaka sasa hivi haja kubwa na ndogo zote zinatokea mbele. Umeona? Kwa hivyo ndogo ndogo ni watu ambao walitoka kwenye jukwaa langu na waliweza kuwa hivyo. Na watu wengi sana wanasema nataka kuwa kama wewe. Kwa nini mimi ninaenda ninamtoa mtu, ninamsaidia, ninapiga picha, ninaonyesha. Na watu wengine wanasema unapomsaidia mtu usipige picha. No, no, mimi nitamsaidia mtu na nitapiga picha. Nikipiga picha nina nia ya kutengeneza society, jamii nyingine ambayo itapendana yenyewe kwa yenyewe. Jamii yote tunaitengeneza kwa kuona, jamii yote tunaitengeneza kwa kusikia. Kwa hivyo ni lazima tufanye vitu, tuwe wa kwanza. Na ndio maana hata anasema hata unapozaa hivi, unapozaa wanasema mtoto anafanya machache ambayo unasema, lakini mengi ambayo unafanya ukiwa mzazi. Hivyo hivyo watu wakiona mtu anafanya hichi, huyu anamhurumia huyu, huyu anamsaidia huyu, mwisho wa siku tutatoa pilipili wengi, pilipili wengi ambao wataenda kusaidia. Kama ambavyo tumetoa macomedian wengi, ma MC wengi, tutoe pilipili wengi ambao wanasaidia jamii na upendo.
Pilipili wengi. Sasa hapo hapo kwenye hao watu ambao unawasaidia kutoka mikoani na sehemu tofauti, ni jinsi gani unawafikia? Yaani unapata taarifa zao kupitia kwa nani?
Okay. Kwanza kupitia hivi unaona kama hapa nani ambavyo tuko kwenye kipindi, kuna watu wengi sana ambao wana shida ambao wanatuangalia.
Yeah.
Kuna watu wengi sana ambao hawajui wafanyeje, hawajui wafikaje.
Yeah.
Na sio maarufu wengi sana ambao huwa wanaamua wenyewe wawe daraja. Na unajua kumsaidia mtu hahitaji pesa.
Haihitaji uwezo, na ndio maana mimi ni maskini kama maskini wengine, ila nina moyo.
Mm.
Ndio maana mimi ninavyomchukua mtu ninawaomba Watanzania kwamba kama wanaweza wachangie.
Mm.
Mimi nimechangia jina langu na uwezo na nafasi ya kutoka na kwenda, lakini wapo Watanzania wengi, watu wema wapo Tanzania, wazalendo wapo kabisa, hata ambao wanaitikia wito mzuri wapo, yani wanajitokeza vizuri kabisa.
Mm.
Hata watu na ndugu zetu wa ustawi wa jamii ambao wapo kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wa ustawi wa jamii wanasaidia sana jamii ya watu wa chini, lakini si watu wa chini wote wanaojua kwamba ustawi wa jamii wanaweza hata kama mtu anakuwa anaumwa kitu fulani na anataka kupata huduma, anaweza akapewa msamaha kidogo kwa sababu yeye hana uwezo, au serikali ikakutengenezea utaratibu mzuri wa kulipa.
Mm. Matibabu eh.
Labda ikatokea wewe mpaka unapona unadaiwa milioni 1, serikali ina uwezo wa wewe ukachagua unataka kulipaje. Yani kuna hata mimi una ndugu yangu mmoja alikuwa analipa 50,000 50,000 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Umeona? Na ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm.
Ukienda pale Muhimbili sasa hivi una ofisi ya ustawi wa jamii. Yaani wanasikiliza vizuri. Na ndio maana hata unavyoona mtu anaibuka anasema sijui nimekatazwa mwili kuchukua mwili.
Mm. Kuchukua eh.
No, hawana.
Mm.
Hao ustawi wa jamii wana utaratibu mzuri, wanakusikiliza na utasema mimi sina, bado unasikilizwa vizuri kabisa, bwana mimi sina, nitalipa tena kwa hivi na hivi.
Mm.
Watakwambia tulete kitambulisho.
Mm.
Basi na mtu unaondoka, utalipa, unaweza ukapewa nafasi ukalipa mwaka huu wote na ujao.
Okay.
Lakini si wote wanajua.
Mm.
Sasa sisi kwa sababu tunaweza kuwafikia watu walio wengi au tunaweza kuongelewa na watu walio wengi, ndio tunajitokeza na kusimama kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kuwasaidia na kuwaambia bwana, unaweza.
Mm.
Mimi naweza sema sasa hivi mtu ananitafuta, upo Kigoma, nenda kwenye ofisi ya ustawi wa jamii. Ukifika waelezee, mwambie aje kuangalia hapo aone kama huna uwezo. Kweli wamekuja wameona, unasaidiwa. Serikali yetu ya sasa ni serikali sikivu sana. Na nafikiri sio kwa sababu hatujawahi kuongozwa na mwanamke, lakini mama yetu Mama Samia Suluhu ni moja kati ya viongozi ambao wana umama ndani yao. Kwa hiyo wana ulezi na upendo, umeona, wa dhati, na ndio maana anaweza kusikiliza na anaona na yuko makini.
Mm. Mm.
Yep.
Kuna siku tutamuona MC Pilipili ameacha comedy kabisa akahamia kwenye uchungaji rasmi.
Swali zuri sana, swali zuri sana.
Mm.
Hapana, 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 hapana. Kwa nini? Kwa sababu comedy sio kazi. Kwangu mimi comedy sio kazi, comedy ni maisha.
Mm. Okay.
Yani mimi comedy is how I live, unaona? Ni kama vile kusema fulani ni serious au fulani ni mkali.
Mm.
Huwezi sema kwa hiyo umeokoka umeacha kuwa mpole.
Umeacha kuwa mpole.
Au kwa hiyo umeokoka, kwa hiyo sasa hivi au sio serious.
Utakuwa mchekeshi kabisa.
Hey, no. Mimi this is my personality.
Eh.
This is who I am, it's my character. Umeona? Yani ndio definition ya mimi.
Mm.
Ule ndio umimi ndani yangu. Kwa hiyo nitakuwa na comedy umo umo kwenye umimi.
Umo kwenye uokovu.
Ndio maana kwenye Christmas nina kitu kinaitwa gospel and comedy.
Eh. Ah, okay.
Gospel and comedy.
Mm.
Kwa sababu walokole wengi wa kabla walokole wengi walikuwa wako serious sana.
Siku hizi kuna vichekesho chekesho kidogo.
Yani mlokole kumuona mtamkuta yupo
Jioni ya leo.
hallelujah. Oh glory glory. Lakini naambia no, si kwa zama zetu si unacheka kabisa, una enjoy, unafurahi.
Eh, kweli.
Umeona kwenye Wafilipi 4:13 nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo furaha ipo ndani yetu.
Mm. Sure. Ah, kuna kipindi ulikuwa nacho TBC pale.
Yeah. Yeah.
Kipo mpaka sasa hivi au kimesimama?
Kipo kama nikiona kipo.
Eh, kinaendelea.
Yani bado sijapeleka material kama miezi 6 hivi.
Ah. Mm. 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 Nini kimetokea sasa?
Yeah, lakini najiweka vizuri na
Kwa sababu kuna watu tulikuwa tunafuatilia na mashabiki, kuna baadhi walikuwa wanauliza kwamba nini kimetokea, kipindi tena hakipo.
yeah. Kweli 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 unifuatilia.
Eh.
Yeah, ilitokea tu kuna hali fulani especially kwenye management yangu, kwenye namna ya kupanga na kupeleka vitu vilikuwa vingi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tunajua sasa hivi tunajirudisha, tunakaa tena vizuri na tumeshaanza mazungumzo na tuko vizuri, na namshukuru sana kiongozi wa TBC, TBC1 pale, kaka yetu au baba yetu Ayubu Rioba ni mtu ambaye anasikiliza na anawapa nafasi vijana na anajua ya kwamba TBC ya sasa ni ya kizazi kipya, na ndio maana ya sasa ya sio ile ya zamani ambayo unaweza kukuta mtu mzima ndo anashoot mpaka anasinzia, lakini sasa hivi anaweka vijana kabisa fresh, ya unaenda poa.
Mm. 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 Sure. Mm. Eh.
Sawa sawa.
Yeah.
Watu walikuwa wanatamani kuongea kitu cha Gospel and comedy.
Mm.
Watu wanatamani kujua mfano kidogo tukiongelea gospel and comedy ni nini?
Gospel comedy.
Unajua gospel comedy, kwanza unajua mimi hata wakati naanza comedy mwanzoni nilikuwa nafanya gospel comedy.
Mm.
Yani I was doing that. Na kwa sababu unajua mimi wakati naanza comedy nilikuwa mchungaji. Ndio maana mimi sehemu yangu ya kwanza ya kujaribu hata material, yani ilikuwa ni kanisani, umeona, na baadaye shuleni. Na hata shuleni nilirudishwa kwenda kufundisha hiyo shule ya Jubilee kwa sababu nilikuwa ndio mwanafunzi ambaye nilifaulu vizuri sana somo la Bible. Kwa hivyo hata aina ya comedy zangu za awali yani zilikuwa zina huo gospel comedy. Yani nakumbuka hata comedy yangu ya ambayo ilikuwa maarufu sana ya mtu anayeomba akiwa anatafuta mume.
Mm. Mm. Chapa hiyo.
Kwamba kwenye maombi pale mtu akawa anatafuta mume, uwaga namna ya maombi inaendana na miaka.
Mm. Mhm.
Umeona? Unajua kuna ile miaka ambayo you don't need a man, yani mwanaume hapana.
Mm.
Yani unachagua, yani two choices, miaka kuanzia 19, kwanza 18 mpaka kwenye miaka 20, 22 hapa, 25.
Eh. Eh. Mm.
Yani mtu wao kwenye maombi unasikia Lord God Almighty, Bwana wa majeshi, ninaomba nipatie mume Bwana mwenye kitambi hapana, roho Bwana.
Mm. Mm.
Oh, nilete mwenye paso ninakataa. Ashindwe.
Eh.
Ninaomba nilete engineer Bwana. Nilete mwenye gari Range Rover Bwana. Oh, ninaomba nione anijengee nyumba. Sasa miaka iende ifike 27.
Mm.
Pale ndio stress huwa zinaanzia pale. Utasikia Bwana wa majeshi, mimi ni nani hata nikupangie masharti Bwana?
Eh.
Oh, mimi ni mavumbi tu Bwana. Chagua mwanaume yeyote Bwana, hata kama hana kazi tutatumia ya kwangu, napika keki Bwana.
Eh. Yeah.
Mimi nimesoma VETA Bwana, tutatumia ya kwangu Bwana. Ingilia kati. Sasa miaka iende ifike 35.
Eh.
Pale ndio huwa zinakata. Maombi, anaamka kuomba maombi kwanza amevaa dela.
Eh.
Mida ya saa 8.
Eh.
Hapo ndio muda hawezi kuomba mpaka sindikizo na kawimbo.
Mm.
Anafungulia wimbo, utasikia ipo siku yangu tu, ipo sisi.
Ipo siku.
Ukiona mtu anafumba macho, hata kama mko kwenye daladala, ukiona mtu anafumba macho hivi kipiga ipo siku yangu tu, unajua ana shida kwenye mahusiano.
Eh. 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 Eh.
Ipo siku ndio inaanza, unasikia Bwana. Bwana, unasikia Bwana. Bwana, mwanaume, mwanaume Bwana. Muda huo azingatie, hata anatakiwa anze na maombi ya kujitakasa, maombi ya kumsifu Bwana, ndio aje kwenye shida yake.
Eh. Eh. Mm.
Anaanzia kwenye chorus, utasikia Bwana, mwanaume, mwanaume Bwana, hata mfupi kama joti sitojali.
Mpaka bwana anastuka, je, vipi tena?
Nilete Bwana, hata yupo kama betri Bwana, mlete. Hata kama akikaa kwenye kiberiti miguu haifiki chini, Bwana ni wewe.
Mm.
Ninachohitaji ni mwanaume tu Bwana. Bwana, ile nilikuwa nataka hiyo. Sasa hiyo mostly ni yeah, hiyo nilikuwa nayo.
Eh. Ni gospel comedy kwa hiyo.
Yeah, hiyo ni gospel comedy. So mostly na gospel comedy ni aina ya comedy pia ambayo haisemi matusi.
Mm.
Umeona, haisemi matusi, ni ina hizi family, ina hizi nani za kifamilia, unaongea kwenye hizi comedy za kuhusu labda mama.
Inatazamwa na rika zote. Mm.
Hata mimi most of the time nilikuwa naweza sana kutunga comedy hata sana sana za mambo ya malezi haya, mambo ya wamama, umeona, mambo ya shule, umeona, hayo ni macho ambayo ama masikio ya comedian.
Mm. Mm.
Sababu comedian unajua ana macho matatu.
Mm.
Yaani ana macho haya ambayo wewe unaona, alafu ana jicho la tatu ambalo hilo analoliona, yani it can turn to comedy. Yani anajua hii.
Mm.
Ndio maana jambo ambalo wewe unaona hii nalijua.
Hii joke. Mm.
Na ndio maana mara nyingi sisi tunasema comedy ili ilete uhalisia lazima anayeangalia arelate.
Mm. Yeah.
Lazima arelate, yeah.
MC Pilipili ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti.
Yes. Ni kweli.
Umeokoka, ni pastor.
Ni kweli. Yeah.
Ikatokea kampuni labda ya vinywaji vigumu hivi, vilevi au sigara sigara hizi, wamekuapproach, wameweka hela ya kutosha tu mezani, unakuwa ambassador.
Yeah. Yeah. Hapana, hiyo sio ambassador.
Mm.
Sifanyi kabisa hiyo.
Kwa nini?
Yeah.
Mm.
Kwenye hivyo vinywaji vigumu, sigara, hizo zote siwezi kuingia kwa sababu ya imani.
Mm. Mm.
Siwezi kuingia, sio unajua kuna vitu ambavyo Tunafanya kwa ajili ya mashabiki.
Mm.
Kuna vitu ambavyo siwezi kufanya sio kwa sababu ya mashabiki, ni kwa sababu ya kwangu mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Yes, mimi nimeokoka, nampenda Yesu and it was since then. Yeah, ndio maana kwenye vitu kama hivyo mara nyingi siwezi kuingia. Kwa hata hivyo vikiingia, siwezi kuingia. Yeah.
Sawa, nadhani muda sio rafiki sana kwetu.
Mm.
Tulikuwa na MC Pilipili tupiga naye story nyingi sana, bila shaka kuna mengi ambayo ulikuwa huyafahamu umeyajua, lakini hatuwezi ondoka tukamwacha hivi hivi. Tuna jambo letu tunaitwa kipi ni kipi.
Kipi ni kipi?
Vipi, nimpe umpe?
Chapa.
Nimchape? Kipi ni kipi bwana, kuna maneno mawili ya Kiswahili ambayo unaweza kutuambia wewe tofauti yake ni nini?
Chapa.
Mfano, tutumie mawili, tutumie moja.
Tusome mawili au ngoja nichape.
Chapa.
Tofauti kati ya hewa na upepo.
Hewa, okay.
Mm.
Upepo unatoka, upepo unatoka kwenye kama milima, bahari hivi inaenda kupunga upepo.
Mm. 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 Unaenda kupunga upepo hewa.
Hewa inatoka ndani ya binadamu ambaye ana sehemu za kutolea hewa ziko mbili.
Ndio eh, eh,
Sehemu ya kwanza ni sehemu hii ambayo anatoa hewa.
eh.
Alafu sehemu ya pili, sehemu ya pili hiyo bwana, hiyo ina mtu yote anatoa hiyo. Na ukitaka kuona, unajua kuna watu mnaheshimiana nao na inapofikia ule muda wa hiyo ukiona mtu anakaa vizuri hivi, hoja anatoa hewa.
Mm. Wa kutoa hewa anatengeneza mazingira.
Anasema hapo sasa hata kwenye dada, kwenye dada kama kuna mtu anatoa hewa, si kwa nini wanajiwaiki kwanza?
Eh. Mm. Mm.
Yaani mpo naye mmekaa wote vizuri. Ukiona anakaa vizuri hivi, afu ghafla anaanza kuna kitu kama nakisikia sio hivi. Nyinyi mnaona mbona hamsikii chochote? Unasema kuna kitu nakisikia hapa, sijui ni nani au wewe, unasema ni nani?
Mm.
Kama baada ya dakika chache ndio unaanza kusikia. Sasa yeye kajuaje?
Mm. Wewe katoa hewa.
Kwa kuna hewa hiyo ambayo inatoka hapa na hiyo sehemu nyingine.
Mm. Wakisema kwamba hiki chumba hakina hewa hiki, wanakuwa wanakosea. Wao chumba kinakuwa kinatakiwa kiwe na upepo au hewa. Chumba kwa mfano kama humu chumba kina hewa kwa sababu hewa wamesema upepo unatoka baharini baharini, hewa eh.
Chumba akina unatoka hapa na kwa binadamu sasa hewa
Kwa mfano humu kuna hewa au kuna upepo hapa ndani hapa.
hapa ndani
Hapa kwenye hiki chumba tulimo hapa.
sasa hewa itakuwa ni nini? Lakini upepo si ndio unatakiwa ufanye yani upepo inabidi mpaka upeperuke.
Basi upeperuke, upepee,
Unapeperusha bendera. Hewa unatakiwa uihisi.
itulie.
Ile inatoka kwenye AC nini ile? Ni upepo ile. Lakini mbona bendera ipepee? Lakini itakuwa ni hewa.
Bwana, ikabidi tuondoke na hewa.
Bwana, sawa bwana, tuko na MC Pilipili ametuambia tofauti kati ya hewa na upepo. Bila shaka na wewe pia unaweza kudondosha comment tuambie imekaaje huo mchongo. Mimi naitwa Munda Bia, mlikuwa na Wambili Junior.
JR.
Na kwa mamlaka makubwa ambayo tumepewa jioni leo, na sisi tunapepea kama upepo hivi.
Tunapepea
Jioni leo.
Mimi kama Orange Boy nilimsahau. Rasta zake zinapepea namna hii.
Innocent Mashauri kwenye saundi.
Kwenye sound pia na yeye anapepea namna hii.
Jioni leo.
John Ale.
Jioni leo yamkini.
Yes. Ni imani, upendo na miujiza jioni leo.
Oh, yeah.